Nisha na kukataa kuongea
Mike, Mike katika
Hapana.
ukweli.
kwa hayo mambo yote bado ulikuwa unataka bado tuendelee niendelee kukusaidia kufanya kazi London kwa sababu imeniguza kama mtu wa mtoto wa baba ya Mwakana.
Na hiyo ndio nilikuwa nataka isifanyike aje wako we.
Juu saa hizi imeanza kuwa ni kama nimezaa hata kwa familia ya wakora, unaona?
Huyu hata ajui ama mtoto unaona mpaka kiatu yangu venye ilitukana.
Nimeconfirm na mpaka saa hii sijaamini ni kwamba huyu amekubali kwamba wamekubali kwamba walishirikiana kuibia huyu Mike.
Shinda hapo sijui. Si wewe tumlete hapa tutafanyia hata DNA hapa.
Ukisema hivyo unanikosea, unanikosea. Kumbuka mimi nimekuwa na kusimamia huo muda wote ukapata kazi.
Wewe. Wewe
Mimi ukisema
So
ukisaidika unaona ni hivyo.
ni watapeli, mimi mwenyewe nakuwa mtapeli.
uliongea na wao wajilipe through hiyo njia.
Sukuje.
Yvonne, unangojea nini?
Na umshike.
Umeitwa, umeambiwa ufike hapa.
Nani, hebu shika hivi mic ni huyu.
Ni nini unangoja hujafika?
Mike nishikie hii mic nani kidogo. Nani sukuje, unataka tusumbuane nini?
Harakisha, harakisha, tunataka kumaliza tuende.
Msaidieni hapo hivyo atapita.
Hii mambo hii hata mpaka saa hii siamini kama mtoto wangu anaweza fanya hivi. Yvonne, among all the children wewe. Yvonne, Brenda, ni nini imekuwa?
Mimi nilimwambia nikosa niliona ni yeye tu tunasikizana.
Kitoa hao watu umewajua kwa muda gani?
Nilikuwa nataka mimi
Kwa sababu
Mimi
anisaidie.
siamini.
nimewajua for the last one week. Sasa mimi sasa hivi tunamaliza one week na masiku. Yaani hebu kuja hapa.
Hebu kuja hapa. Hebu harakisha. Hebu niambie ni nini unajua mmekuwa mkifanya na Brenda?
Hakuna.
Hakuna chochote?
Hakuna nani, utapigwa bure nani?
Hakuna kabisa? Uko sure hakuna chochote? Unajua huyu? Unajua Mike?
Eh, namjua.
Director, uniachie waya kidogo.
Na hakuna kitu yoyote unajua. Unajua wewe na Brenda mlikuwa mnafanya?
Si useme mlikuwa mnafanya nini?
Ah, Daddy, nikisema
Kujeni tukae chini tuongee.
Niambie ni nini mlikuwa mnafanya?
Hakuna haja ya vita.
Nani Brenda utatandikwa hapa na mimi sitakutetea.
Ni nini mmekuwa mkifanya mkiwa na Brenda?
Unajua nilikuwa naweza mchapa.
Akimchapa inakuhusu nini?
Daddy, nikisema
Huyu ni rafiki.
Nani?
Niambie, mimi sina
Hebu okay.
utanichapa.
shida, bora useme ni nini.
Okay. Aya, kaeni hapa basi. Kaeni hapa.
Kaeni hapa.
Kaa hapa.
Because naona mkitoroka. Yvonne, ni wewe.
Kaa hapa, kaa hapa.
Brenda, hiyo mpango mlipanga lini sasa mkiwa na
Yaani wewe ni mtoto wa rafiki yangu na venye
Si hatuko tunamfanya hivyo kimakosa.
Na wewe Mike, hata wewe huwezi jua Yvonne ni rafiki ya mtoto ya rafiki yako.
Yvonne? Unajua mimi ndio nilipeleka Mike kwa kazi ndio asaidie Brenda.
mimi simjui.
We nani mbona wakati yenye ulikuwa hapa huku kusema ni babako alipeleka nani kwa kazi?
Lakini
Pia ulikuwa unasema ni ango yenu.
Si amejificha, hajawahi tuambia.
Wewe si ni kazi ni ya huyu. Mbona ulikuwa unaficha hii mambo?
So mmekuwa mkifichana fichana tu.
Alikuwa anasema ni kazi, alikuwa anasema ni kazini yake, asemi hata mwenye alikupeleka London ni baba yangu.
Mbona ukuwa unasema? Hebu kaa hapa. Mbona ukuwa unasema?
Ni nini ulikuwa unaficha huo muda wote mkiwa na Brenda?
Mbona?
daddy, unajua niki baya.
Sisi aniko hatukufanya kwa ubaya.
Eh.
Mlifanya kwa uzuri gani?
Mike ndiye hakuwa anasaidia mtoto.
Unajua sasa mkisema hivyo mtu anashangaa karibu.
Kwa uzuri wa mtoto asaidiki, hakuwa anasaidia mtoto.
Eh.
Mambo hayo yote, familia yote, hakuna mpaka leo mtu anajua. How? Hiyo inawezekana aje?
Ah, unajua daddy, huyu hakuwa anasaidia bibi yake.
Hata kama
Sasa
Lakini mbona hata si ungeniambia hata ni baba, hata wewe ungeniambia
asaidii, ni nini unaficha?
Wewe unaingilia aje?
huyu ni baba yako.
Mimi naongea na wewe kila wakati, huje
unajua
Sasa
niambie kuna shida.
mi nilikuwa nasaidia.
Yvonne, mbona hata hukuniambia James is your dad? Mbona huku?
Sasa angekuambia aje ndio na wewe uanze
Na wewe
Ndio maana nilijua.
kuingiza hiyo mambo ya urafiki yenu.
wewe ni rafiki ya James. Mbona hukujaribu kujua huyu ni mtoto wa James?
Huo wakati
Eh.
Wewe hujaienda kwa James?
wote
Sasa mimi ningeambia
Hujaienda kwa James?
Na unasema wewe ni rafiki
mimi
Mike, huo wakati
yake.
huyo sijawahi mpata.
wote hujui watoto wangu?
Ah, wewe ungesema ulikuwa unataka tu usaidike hata
Mimi sijawahi mpata.
Ulimuuliza baba yake ni nani?
aniko yangu wewe. Wewe unajifanya wewe ni rafiki ya aniko yangu.
Okay, hatukuenda hivyo lakini yeye hakunipatia full information. Hata hakuniambia baba yake.
Ulikuwa unataka kuwa na uhusiano na mtoto, hujui wazazi wake, wajui watu wa kwao.
Ungeambia full information gani ukituongelesha vibaya?
Si sasa kukuja ndio nilikuwa nakuja nijue wazazi.
Aniko na venye huyu amekuwa akitutusi. Na bado amekuwa huyo muda wote
Eh,
Sikukuja ndio nilikuwa nakuja sasa ndio nikuja nikujue na nijue kwenu.
hasaidii mtoto.
Kumbe hata wewe hata
Ah, si ulikuwa unasema we ni rafiki ya aniko yangu.
eh.
Na kwa
umenishangaza.
Yvonne, mlikuwa
nini haukuwa
Venye napea huyu
unafanya aje? Hebu
unajua watoto
mzee
niambie.
wake?
heshima.
Pesa mpaka leo umepewa ngapi?
Yaani
Hizo pesa amekuwa akituma, hakuna pesa nimekula yako.
amekula 1.3.
Ni huyu
Umekula, si wewe ndio ulikuwa unatumia?
Hakuna, hakuna.
amekuwa akikula.
Hata mimi hakuna pesa nimekuwa
Ni wewe nilikuwa natumia ama ni huyu?
Oh.
nikikula yako.
Ulikuwa
Aniko tumekuwa
So kwa zile
unanitumia natumia huyu
tukisaidia mtoto.
zote
My friend.
na forwardia huyu
amefanyia akakupatia ni ngapi uko nazo?
Ni mtoto tumekuwa tukisaidia.
zake, hakuna pesa yake niko nayo baba.
Mzee, acha nikuelezee. Hawa sasa nikuulize nikuweza mtu wa mshene.
Juu hapa kuna mtu ambaye sielewi.
Hawa walituma, huyu alitumanisha mbegu.
Eh.
Acha nikuelezee.
Eh.
Huyu sasa acha mimi mmeongea kila kitu na hakuna kitu mmeongea hapa.
Sema ukweli.
Hamtaki kusema ukweli. Na hata Mike wewe hutaki kusema ukweli. Sababu pia unasema tu wacha waseme, wacha waseme.
Sababu ako na makosa. Ako na makosa yeye mwenyewe.
Hawa watu, huyu alikuwa akikatia huyu online relationship.
Na ndiye ameleta hii mambo yote.
Oh.
Sasa wakati alimuingiza box akakuwa anamtumia picha wrong, wrong, wrong.
Mtoto wangu.
Sasa kumtumia hizo picha wrong, akaitisha huyu mbegu ya kuzaa. Umenielewa nikisema mbegu, wewe ni mtu mzima unaelewa mbegu ya kuzaa ni gani. Akaitisha huyu mbegu ikatumwa from London. Ikakuja. Hiyo mbegu iende kwa hospitali ndio huyu aenda
Unaona alikuwa anafanya hiyo mambo akiwa ameachilia mtoto wake
Eh. Eh.
awekwe hiyo mbegu ndio azae
aniko.
Kwa mtoto wangu huyu.
kwa huyu sasa. Lakini sasa the problem was ilikuwa
Lakini hii baba huyu alikuwa anataka
Ngoja,
biashara,
kuenda kwa
nyamaza nisikie.
ilikuwa biashara ya kufulu huyu ndio huyu aonekana anapenda huyu, anapenda huyu.
Huyu.
So hata mpaka sasa hatujui mbegu ilienda wapi.
Ah, mbegu za nini?
Umenielewa?
Yes, ajue mambo na mbegu zake.
Na already wewe ulishatuma.
Huyu alituma mbegu.
Hai.
Another thing, kama huyu ni mtrust na wewe ulikuwa umempea kazi, mbona anaenda kwa mapenzi ya nje na haizi kuambia na wewe ndio ulimsaidia?
Yes. Na hata nimemuuliza mara ya kwanza.
Na wewe unasema hivyo Aniko, unaona hii mambo yote huyu ndiye ameleta.
Mara ya kwanza nimemuuliza, kwani mabibi ni wangapi?
Ndio nataka tujue.
Mimi
Huyu ndiye ameleta hii mambo yote.
Kwa sababu mimi nilijua bibi ni
Acha
wakati
mmoja.
kujifanya mzuri wewe.
nimekaa 2 years bila huyu, mimi niliona ni focus na maisha.
Bila mimi na wewe ndio uliniacha na mtoto. Ufocus na maisha gani? Ndio sababu hata mbegu yako sijui kwenye ilienda.
Yeah, juu wewe uyuko katika maisha yangu, umekuwa out of my life 2 years. Sasa mimi nikaona Brenda
Nikuje hivi direct.
Lakini nani aliacha mwingine?
hatupatani. Brenda hatupatani na 2 years.
Si ni wewe uliniacha.
2 years singekaa nikiwa single every nikiwa hivyo.
2 years, 2 years.
Mimi
Lakini huyu ako mbali.
Ndio sababu
nikaamua
Huyu hakuwa London na wewe, huyu ni mtu ako mbali.
huyu mbegu zako hata hazitumiwi, zinamisiusiwa.
okay, mimi venye niliamua singetaka kutafuta mtu kutoka London.
Mimi sielewi hapo.
Mimi nilikuwa nataka kutafuta mtu kutoka nchi yetu.
Hata huko hatuwezi jua
Ulikuwa unataka kuacha Brenda?
Si ati kumwacha juu already alimeshaniacha.
jibu hiyo. Anko umefanya vizuri.
Ameshaniacha 2 years.
Nimekuacha nini mimi na yeye, nani aliacha mwingine?
Na kwa hivyo ulikuwa pia uache mtoto wake ule mwenye ulimzaa.
Sikukuwa niache mtoto. Mtoto nilikuja,
Wewe hata labda hata hautapata mtoto mwingine ukikataa huyo wako.
mtoto mimi sikukuwa niache, lakini mimi nilikuwa ninakuja nianze another family, lakini kama Brenda haja move on ama ame move on, ningelea mtoto.
Hauko uache na huko unamsaidia. Mi sija
Sasa mimi hata kituo mimi nashangaa uhusiano wa familia moja inakuanga rahisi aje?
Ningelea mtoto.
Huyu cousin wa huyu wanakuwa na mwanaume mmoja namna gani? Hiyo
hatukuwa,
Hawajakuwa na
imeonekana kwa familia gani?
hapana,
mwanaume mmoja mzee, ndio
Ni
hatujakuwa
hawajakuwa
mchezo,
tunakuelezea
Hao
ni watapeli hawa.
hapana anko, hapana
maongezi ni
huyu
anko, hapana
kumaanisha wana plan. Hiyo ni
haiko hivyo,
anko.
mpango.
haiko hivyo ango.
Mimi niliambia huyu,
Wacha huyu aeleze.
wacha ni
niliambia mi venye nilifanya after nimeona Mike hasaidii mtoto wake na kazi mzuri na hata hakuna pesa anatuma, hakuna usaidizi anasaidia mtoto.
Shika ueleze sasa.
Mi nikaongea na Yvonne sababu anko hata yeye unajua tunasikizananga na Yvonne, ni kazini yangu na ni rafiki yangu pia.
Najua.
Nikasema acha niongee na Yvonne.
Pesa zangu ziko na nani kati yako na huyu?
Nyamaza wewe, naongea na anko, hata hauna heshima
sungoja
Hebu
na
aelezee.
nyamazeni nyote, mtu mmoja aongee.
mzazi. Nikasema anko, na naomba tu nielewe anko, sababu mi sikufanya haya nikitaka. Venye hako anasaidia mtoto, nikasema sababu huyu kazini yangu bado ni rafiki yangu, acha niongee na yeye, niongee na yeye aweze kuingisha Mike box ili akiweza kumtumia pesa zenye atakuwa anamtumia nisaidie mtoto. Kwa hivyo si ati tumekuwa na mwanaume
Bas, mimi niko na swali.
Haya, uliza
Brenda, nataka
mmoja tukiwa
swali.
kukuuliza
Na kama
na yeye.
swali.
singeingia hiyo box.
Brenda, nilikuwa nataka kuuliza swali.
Wewe si ni mjinga ndio sababu uliingia.
Kama ungepata kwamba venye umewaingiza wamekuwa marafiki, ungefanya nini?
Hata mimi nikimuuliza
Hapana, mi na trust Brenda.
Ninakuuliza swali.
Hapana.
Ungepata wamechumbiana, ungefanya nini?
Hapana. Brenda
Juu kama
Ah, mi
hangeitikia.
tungechumbiana na yeye tupate
Kulingana na venye najua
Unamwamini
mtoto.
Brenda
aje ndio uweze kumuingiza?
si tulikuwa tunatumia simu nampe na nini nampe simu anaangalia.
hangeitikia. Yeah, kila kitu mi nilikuwa naona venye inaendelea.
Oh.
Yeah.
Na unajua hawezi kukutana.
Hapana, hawangekutana.
Sasa mimi nataka mzee uingilie hapa hii mambo cause unataka pia kutetea mtoto wako.
Yes.
Muulize ilianza. Umemuita ukiwa na hasira.
Yes.
Saa hii amefika uongei kuhusu hiyo kitu.
Yes.
Muulize ilianza aje ndo waingizane box.
Kwa sababu nimekuwa nikitaka kuona kama ni ukweli, haya mambo ni ukweli.
Na waseme akuelezee pesa ilienda wapi na akuelezee mbegu zilienda wapi. As a father to this one.
Ngo kaa chini.
Mzee kaa chini, muulizana as a family. Hii ni kesi yenu ya familia yenye mimi siwezi
Lakini huyu si wa
Hayo ni mambo
ingilia.
familia.
makubwa nikiongea na mtoto wangu kuhusu mambo kama haya, lakini nashangaa.
Mzee tuko hapa kujua ukweli kwa sababu huyu mtoto si mdogo.
Yvonne, mlianza lini kwanza?
Muulize tu ukweli. Muulize tu.
Ni muda gani umepita? Mkaanza ni kama ni uhusiano, ni kama ni mambo ya simu, ni kama ni mmependana.
Mwaka moja na nusu.
Mwaka moja na nusu. Oe. Haki dunia iko na mambo.
Lakini hakuna uhusiano wamekuwa nayo.
Uhusiano ni wa simu. Mimi ninaamini ni uhusiano.
Na hiyo ilikuwa ili mtoto asaidike.
Eh,
Pesa yenye huyo anatumia nani Yvonne akifikiria anampenda, hiyo pesa Yvonne ananipatia nasaidia
mimi nampatia
Lakini kwa hiyo jambo yote wewe ulifaidika wapi?
mtoto.
Yesu ulimsaidia yeye na mtoto, lakini wewe unaona kama inaweza vunja familia, huo urafiki mko nayo, pia familia yetu.
Hata
Tena wewe unanikon na unajua vizuri baba yako ni rafiki yangu.
Unajua hii ni family.
si ati
we kwa
Mbona
nakukon.
nini
ungetumia
Ah, ah, si
uliachilia
si hata heri
mimi
mtoto?
ungetumia mtu
wacha
We kwa nini
mwingine.
kuniblame.
uliachilia mtoto ukijua huyu ni guka yake?
Mbona unasema na ulinitumia pesa?
We kwa nini uliachilia mtoto? Na kuachilia mtoto ndio ilileta hayo yote.
Unajua sasa
Acha kujitetea.
Tayari ungetumia mtu kutoka nje. Mbona utumie?
Mike, haya mambo yote kumbuka, kama hii mambo yote, kama Mike ungekuwa mwaminifu pia singeingilia hapa.
Kutoka nje nini ndio mpendane. Nilitumia huyu sababu nilijua ni kazi yangu, hamwezi pendana. Good.
Ungekuwa umetumia mtoto pesa yake, mama pesa, hata Yvonne
Good anko, mwambie.
Na si ulikuwa unajua huyu ni anko yake?
angeingilia.
Hangeingilia
Yvonne ndio huyo ameingia, mtu wangu wa
Si ulikuwa unajua huyu ni
Unajifanya mzuri
family.
anko yake?
hapa. Wewe ndio umeleta haya yote.
Si mimi nimeleta, wewe ndio ulileta hii manzo kutoka mwanzo.
Acha kujifanya mzuri. Ni mimi nilileta nani alikuta kitu akiwa wa kwanza,
Ni wewe ulichangia hizi
Na bado mambo yangu nataka kuelewa Mike.
si ni wewe?
kabla hata tuende London, si tulikuwa tumekosana?
Tulikuwa tumekosana wapi na uliniacha kwenye ulikuwa umenirentia?
Sasa mbona wewe kuambia ubaya yako ni kujifichanisha na kukataa kuongea
Mike katika
Hapana.
ukweli.
kwa hayo mambo yote bado ulikuwa unataka bado niendelee kukusaidia kufanya kazi London kwa sababu imeniguza kama mtu wa mtoto wa baba ya Yvonne.
Na hiyo ndio nilikuwa nataka isifanyike. Wewe unajifanya hapa kujipiga kichwa.
Sasa wacha kusema wewe huku unataka ifanyike, ulikuwa unataka ifanyike.
Hapana.
Hii mambo hata ya kwenda kujifanya unapigwa nini?
Si ulinipiga.
But mimi sina shida, kila mtafanya mnaweza fanya. Mimi sina shida mimi.
Unasikia? Unasikia niko venye anaongea?
Juu anajua ni ukweli.
Rudeness.
Because hamwezi nipora, mnipore
Sikia. Tukupale nini?
Tukupore aje?
ati juu ati unasema ati nimekosa kusaidia mtoto.
Si ndio? Wewe ushaitumia mtoto hata shilingi moja hivi?
Mbona hujawahi
Mbona wewe mwenyewe hukumtafuta huyu mama mtoto?
Ama hao wazazi wenye unashinda ukisema
nimetafuta mimi ndio nafaa nijipendekeze kwake?
Swali langu limekuwa
ukujipendekeza aje na hatuko
Oh.
wakati
tumekosana
Si unasikia venye
wote huo
Mike. Si unasikia venye
anasema ati ni anafaa
Mimi
anaongea
family
ajipendekeze.
vibaya?
haijui kitu wakati huo wote.
mtu ameniblock. Mtu ameniblock, mtu
Mkikanyaga hiyo.
Ungetafuta basi wazazi.
Thank you.
mimi ni shida nikikutafuta.
Ulikuwa na haja na mtoto? Ulikuwa na haja na mtoto?
Najuaje hata huyu mtoto ni wangu?
Twende DNA sahi. Sahi sahi, amka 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 amka.
Si unasikia hadi anageuka mtoto saa hii.
Hata huyo mtoto labda hata si wangu.
Amka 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 amka.
Mike, ukianza kuongea hivi hata mimi sasa itabidi niende sasa kwa sababu siamini kama mko serious.
Hapana, hapana anko, amka ama utafute daktari akuje hapa mbele ya kamera tutafute
Juu saizi
Huwezi kuanza kukana mtoto baada ya miaka, baada ya mwaka na
tufanye DNA. Na unasema mtoto unaweza jua aje si wako we.
imeanza kuwa ni kama nimezaa hata kwa familia ya wakora, unaona?
Si unasikia
Eh?
Kwa hivyo si uchukue mtoto
venye baba anasema?
Juu hapana
wako, chukua,
wakati ambao mimi mwenyewe
sasa
hapana, we chukua mtoto wako usaidie, acha kutusumbua hapa.
nimekupeleka kazi unaweza sema ni familia ya wakora.
Chukua mtoto wako usaidie, mi sina haja na wewe.
wewe umejua wamenipora.
Ai,
Mbona unasema familia? Si ungesema sisi, mbona una include?
Sile ni familia because mko
Na hata si hivyo, mbona
Mbona una include?
zaidi ya watu watatu.
anasema tu huyo mtoto hajui amani wake?
mnataka nifanye nini?
Mko zaidi ya watu watatu.
Twende DNA sahi, sahi, sahi,
Msiniletee.
Unajua mmenikosea nyote,
twende DNA,
Hapana.
ninapaswa kuwapiga wote.
twende sahi.
Juu ati naheshimu juu unaheshimu wangu
Mnajua mmenikosea nyinyi wote
Nini?
wako.
Si umesema mambo ya DNA, si twende?
watatu.
Twende, amka.
Siendi, enda kwenye mnajua.
Sababu unajua already huyo mtoto ni wako.
Kwani mtafanya nini? Mna nini mnaweza fanya?
Nitakuletea mtoto ufanyie vile utamfanyia.
Mtoto wa
Uendelee kumsaidia. Tuone nani atafunguka.
sasa ulikuwa unaita anko yako ndio iwe nini?
Hapana, we unasema nini?
Wewe mkiita anko yenu hapa,
Tulikuwa tunamuita tuongee tusikizane.
Joni yeye alinipeleka aliniongalizia London, mlikuwa mnamuita ndio kazi iende.
Hapana, we keti, hata hatuna haja na kazi yako
Hebu nikuulize mzee.
Jo, nikuulize.
iende ama nini.
Mzee,
Hey, kwa sababu
Hapana.
sasa
Ulienda ukaenda
mnanipeleka mahali siku hata nimefikiria.
mzee, swali langu,
kuinsist hadi
Yes.
huyu umemuitia nini huyu?
nimekuchapa.
Huyu nataka kujua mipango hii yote wakipanga alikuwa ndani na alikuwa ni
Aya, sasa muulize, mimi sioni ukimuuliza. Mimi najua mimi nasimamanga pale nikiwaangalia. Sioni ukiuliza hilo swali. Si ni ukweli? Na umemuita ukiwa na hasira.
yeah.
Yvonne kuja hapa.
Yes.
Mike is here, Brenda is here, Yvonne is here. As an angle, wewe ni baba ya huyu, wewe ni ango ya huyu, na wewe mnajuana na huyu. Mimi nataka unipee uamuzi wako mzee.
Anko hata hafai kuulizwa kitu, mwenye mtoto ni huyu.
Because mimi kitu
Sikuulizwa kitu.
Huyu ndiye ameleta haya mambo yote.
ambacho nimeconfirm, unaona kitu ambacho nimeconfirm na mpaka saa hii sijaamini ni kwamba huyu amekubali kwamba wamekubali kwamba walishirikiana kuibia huyu Mike.
Na anaanza kusema hapa ati sijui hata hajui ama mtoto. Unaona mpaka kiatu yangu venye ilitokana. Shinde hapo kusema sijui ni. Si kumuibia
Sasa juu huyo ni mtoto
Si
anko.
wako.
Anko si kumuibia.
kumuibia, ni
Juu huyo ni mtoto wako,
Si
kusaidia
pesa zangu
kumuibia.
mtu.
Hizo pesa nimeweka nazo biashara.
mnapanga nipate aje?
Mkitaka niwaonyeshe nitawaonyesha.
Juu kama huyu ni baba yenu na nyinyi mmeniibia.
Tumekuibia nini?
Mmeniibia.
Wewe acha kuongea hivyo.
Hata pia baba yake amekuibia.
Eh.
Hata pia baba yake amekuibia.
Unasikia mpaka anasema familia.
Kwa sababu mpaka amesema
Hata
Sikia venye
familia imekuwa
baba yako kulingana venye anaongea
anaongea.
ya wakora.
ni kama bado wako
Venye
Juu
kwa hiyo
anaongea.
amesaidika, juu amesaidika.
Wewe mzee.
si kusaidika.
Huwezi sema family imekuwa ya wakora na mimi nimekusaidia.
Unaona hiyo pesa uko nayo kidogo itaisha, itakuliwa na wanawake na itaisha.
Hii familia watu watatu.
Utarudi zero wewe.
Mimi siwezi rudi zero.
Lakini mzee nikisema
Utarudi.
Kila mtu Mungu amepangua kuinua hata mfanye
maybe hapa hivi kwa sababu mzee
Watu watatu unasema
nini.
Venye unaanza kuongelesha anko na ndiye
watu watatu, watu watatu wagani?
Juu kuone
wewe mtu aongee mmoja mmoja.
alikusaidia, utarudi zero wewe.
Haya, anza ongea wewe ati.
your plan iwezi enda through.
Mbona anasema watu watatu?
Ile plan mmepanga, juu hata plan ya kukuja huyu aseme amegongwa ni hiyo yote walikuwa
Kwa nakuuliza hapa, nilichukua mawe nikajigonga gonga hivi.
wame create story wakanipora, si ndio? Wame create another one waseme nimewachapa.
Tukakupora, tumeingia kwa hii mifuko yako tukakupora.
Wakaita anko yao ndio isemekana ndio nisimamishwe.
Sasa hao wanataka usimamishwe kazi.
Na hiyo yote nilikuwa najua ndio inataka hii
Yeye si ndiye anaongea vibaya.
Iishe, ifikie hapo eh.
iwe. Na mimi sina shida vile mtapanga. Juu si nyinyi Mungu.
Hakuna kitu tunapanga.
Si nyinyi Mungu, na kila Mungu amepanga ni changu hata mfanye nini. So fanyeni venye mnafanya.
Sasa wewe venye umekosa kusaidia mtoto unafikiria hata Mungu anafurahia?
Huyo mtoto hata niko na hakika ati ni wangu.
Ndio nakwambia twende DNA saa hii.
Miaka 2 hujanitafuta na unasema mtoto ni wangu.
Saa hii nakwambia twende DNA saa hii.
Yaani Mike hata mpaka sasa hata siamini.
Wewe hujui kuna mtoto uliacha Kenya. Wewe hujui kuna mtoto uliacha.
Unaweza sema tunaweza fanya venye tunataka tu na nimekusaidia
Hujui? Hujui kuna mtoto uliacha?
Miaka 2.
muda wote miaka 2.
Miaka 2 kama wewe ulikuwa na mtoto wangu, mbona huku nitafuta?
Si hivyo.
Wewe sikiliza babangu, sikiliza.
Nitasikiza babako wewe ni nani kwanza?
Sikiza uncle, acha
Huo wakati
Unasikia vile
kusema
wote pia na venye mmekuwa mkitongozana sasa amekuwa si mtu.
anaongea?
Miaka 2 mbona?
Hata mzee, hata huyu hawajatongozana.
Ango.
Acha nikwambie.
hawajatongozana bado.
If you understand the story, huyu
Ndio
Alikuwa
alitumwa na huyu
apate pesa.
ananisaidia.
ndo wapate pesa. Sasa kumaanisha this one has been a con.
Kwa hivyo hakuna uhusiano kati ya huyu na huyu.
Huyu amekuwa con akikoni huyu.
Kwanza hata saa hii nimeanza kuogopa kwamba hata wangetongozana ukweli.
Hapana, haingefika
Nimeanza kuogopa.
Na hata pia mimi niko na hilo swali.
hapo. Ndio maana hapana,
Mimi niko na hiyo uoga sana.
Wewe hawa watu.
hawangetongozana ukweli sababu Yvonne anajua mimi ni kazini yake, si ndio? Si mimi ni kazini yake kabisa kabisa.
Ndio hakuna makazini wanarukanga makazini zao.
Hapana, we acha kutuchukulia hivyo, labda wewe unaweza watongoza kazini yako, lakini sisi hatuko hivyo.
Nyinyi si ni watapeli. Kama watapeli ni nini hawezi fanya?
Watapeli ni mimi.
Nakwambia, unaona huyo mtoto
Eh?
Unajua Mike, ukisema hivyo unanikosea.
mwenye unakaa tukitaka tumlete hapa, tutafanyia hata DNA hapa.
Unanikosea, kumbuka mimi nimekuwa na kusimamia huo muda wote ukapata kazi.
Wewe
Mimi ukisema
So
ukisaidika unaona ni hivyo,
ni watapeli, mimi mwenyewe nakuwa mtapeli.
uliongea na wao wajilipe through hiyo njia.
Mimi ninakuwa mtapeli mimi.
Uliongea na wao wajilipe kwa hiyo njia.
Unasikia venye anaongea? Unasikia venye anaongea? Hatuajiri.
hata huwezi heshimu mzazi.
Haya, kaeni chini tumalizane basi.
Mzazi, nyinyi ndio mnataka nikosee
Kaa pale mzee,
Hawa watu
huyu mzee heshima na mheshimu, lakini
tukae sasa kwa
wacha tu nikae.
Hapana, si
heshima, kaa pale. Haya, tuongeeni kama kila mtu amekaa, si kwa ubaya. Kaeni mzee, hii mambo tuamue kama kila mtu akaa.
huyu ndiye anatupandisha hasira.
Sasa mzee wewe ongea sasa. Juu mmefikishana hapo na Mike kuulizana watapeli. Ndio hiyo, tuendelee.
Mimi wacha niseme hivi. Nilisaidia Mike kwa moyo wangu wote na roho yangu yote. Na nilikuwa nataka asaidie Brenda.
alafu ukapanga na hawa wanipore ndio zirudi kwako
Hapana,
Mike,
simu.
sasa kuongea hiyo rudeness yako.
Mike, sikiza. Brenda, mimi nimekusaidia Mike kwa sababu yako, kwa sababu nilijua hakuna mtu anakusupport nyumbani. Na wewe ukaona ni vizuri utumie msichana wangu at least usaidie mtoto wako.
Mimi alikuwa kusema ukweli,
Labda ulitumia hiyo njia kujisaidia.
si
Mimi sina shida.
Kama ningeenda polisi huyu
kujisaidia sana sana, kusaidia
Lakini
ashikwe, huyu mzee angesema nilipeleka mtoto wake ndani.
mtoto, ni kusaidia mtoto. Wewe hiyo miaka yote umekuwa umesaidia mtoto, hiyo muda yote ninakuuliza, mtoto saa hii anafaa aingie shule.
Angesema namlipa ubaya kwa, angesema namlipa uzuri kwa ubaya.
Kuna kitu umekuwa ukimsaidia?
Wacha mambo ya kwanza ondoa mambo ya mtoto. Uone hapa kuna mambo ya wizi.
kumbuka, mimi nataka mkumbuke kitu kimoja. Nyinyi wote ni watu wangu, mimi nataka kusupport. Na mimi saa hii nafikiria niwasaidie aje, niendelee kwa Mike, unataka niseme nini? Niendelee kukusaidia ama niachane na wewe na hiyo mambo yako na ya mambo ya London tuachane nayo?
Mimi vile naweza sema,
Kwa sababu nimekasirika.
mimi venye nitasema saa hizi. Mimi unaona huyu Brenda, kama utanisaidia juu ya Brenda, usinisaidie.
Acha kuongea vibaya.
Kama unanisaidia juu ya Brenda, usinisaidie. Kama utanisaidia kama rafiki, unisaidie rafiki.
Oh.
Lakini Brenda hawezi kuwa mkora
Oh.
Mkora nini?
awe ananiibia
Kama ungekuwa
So mimi
ati
unasaidia mtoto, kama ungekuwa unasaidia mtoto wako, hakuna kitu ingefika hapa.
nikikusaidia pale mwanzo sikuwa najua kwamba ni rafiki. Kwani nilikusaidia juu ya Brenda?
Wewe ulinisaidia juu ya nini?
Wewe haukuwa rafiki tangu mwanzo.
Ulinisaidia juu ya rafiki ama?
Juu wewe ni rafiki yangu na nilikusaidia kwa sababu niliona unahitaji support.
Yes, kama ulinisaidia kama rafiki, utanisaidia. Kama unanisaidia juu ya Brenda, kama unanisaidia juu ya Brenda usinisaidie.
Si umesema umesaidika, unataka usaidiwe nini ingine?
Ukiwa na mtoto lazima ujue vile utamsaidia.
Yes.
Ninakusaidia ndio usaidie family.
Yes.
No, nimekuambia anko na kuheshimu.
Lazima ukubali.
Na mahali tumetoana ni mbali. Lakini
Wacha niwaambie jambo moja.
Wewe unasahau.
kama utanisaidia juu ya huyu, mimi usinisaidie.
Mike, Mike, nataka kukuambia jambo moja.
Nakwambia unaona huyo mtoto nakuletea hapa umlee.
Kama nasaidiwa juu yako mtoto
Acha hivyo unasema hapa.
Mike, nataka kukuambia saa hii.
nitafanya DNA. Kama mtoto ni wangu,
Mike, hebu kaa chini.
DNA hata ukitaka tufanye hapa, nitapiga simu mtoto aletwe hapa na
Hebu kaa chini.
mimi sina shida.
Brenda, hebu sikia.
tufanyie hapa.
Kama unataka nikusaidie kuanzia saa hii, lazima useme utasaidia Brenda. Ndio hiyo pesa iende kwa mtoto.
Mimi
Na hata si mimi, mtoto sana sana.
Kama sio hivyo, tujue vile itaenda kuanzia leo.
Sana sana ni mtoto.
Brenda nimekuambia na nitarudia tena. Kama utanisaidia juu ya Brenda usinisaidie. Lakini kama mimi utanisaidia juu ya urafiki, juu
Mbona hutaji mtoto na yeye mtoto na
Na kama nina
ukinisaidia kama rafiki naweza samua nisaidie huyo mtoto.
mtoto na yeye na mtoto na yeye ndio nakuuliza.
Mtoto nitafanya DNA. Kama ni wangu nitasaidia, kama si wangu utapelekea baba yake.
Utamsaidia akiwa wapi? Utakaa na yeye utafute mabibi wengine ule, ama
kuanzia mwanzo hujawahi kataa mtoto kwamba si
Hapana.
utamsaidia aje?
wako.
Utamsaidia akiwa wapi?
Mimi nitafanya mtoto DNA. Kama ni wangu nitasaidia, kama si wangu
Utasaidia akiwa wapi ndio nakuuliza.
nitasaidia akiwa kwangu.
Na akikataa naye.
Mtoto kama hajafikisha 18 years hawezi kaa na wewe.
Akikataa sawa, kama utakaa na yeye tutatumia ile njia tutatumia.
Gani?
Nitapeleka mtoto shule.
Jia gani? Hebu sema gani?
Mike, ile kitu tuliongea tukiwa ukienda London, ilikuwa ninakupeleka London usaidie family ya Brenda, yeye na mtoto.
Nimekuambia hata wewe unanisumbua. Mimi nimekuambia
Acha kuongea vibaya wewe, hata
Mimi nakusumbua.
Nimekwambia kama unanisaidia juu ya Brenda usinisaidie.
Mimi ninakusumbua.
Kama unanisaidia juu ya huyu tapeli,
We haukuwa unamsumbua akikutafutia kazi.
unajua huyu ni tapeli
Mwenye amekuwa tapeli sasa.
Nikipata mtoto naye nilikuwa mtapeli.
juu huyu amepanga na huyu.
Amekuwa mtu mbaya sana baada ya kumzalia.
Si kunizalia. Huyu amepanga na huyu na mwingine.
Mwingine mgani?
Mwingine ni nani?
Kazini yake pia mwingine.
Nani mwingine unaona hapa?
Ulikuwa na kazini mwingine pia.
Ni huyu, kazini yangu ni huyu.
Huyu na mwingine mlikuwa watatu.
Huyu ndiye kazini yangu, acha mambo zako wewe.
Dili inaenda hivi hivi wananipora. Eh?
Kukupora aje? Unapora ukiwa London.
Na mimi hata shukuru Mungu sikushikisha huyu.
Ushinde hapo ukitutetea maneno yako.
Mtoto wako amekuwa hasara.
Hata mtoto wangu si hasara,
Ukitaka kushikisha si uende, enda uripoti.
Oh, tunaendelea kufikiria hiyo maneno unaongea tu.
lakini kama huyu ningechukulia hatua, si ungeni blame? Ungesema ni mtoto wako nimeshikisha mtoto wako.
Hata siku kublame ingekuwa mbaya sana.
Wewe hauoni makosa yako.
Mtoto wangu huwezi kumgusa.
Wewe hakuna wakati unaona makosa yako, unaona ya wale wengine.
Na wewe mzee, wacha sasa mimi niulize swali. Venye hawa wamejaribu kutumia huyu njia ya wizi kuibia Mike.
Si
Yes.
Ni kuniibia, si ati ni
kumuibia kitoka. Hakuna mtu tumeibia sisi.
Unajua hiyo ni kesi.
kwani wizi ni nini?
Hata mimi huwezi nipea baiskeli hadi nimekuja kuomba baiskeli, nimeenda kuitumia na upate hapo kwangu uichukue bila kuniambia umeikujia, naweza kushtaki.
Yes, naikujia sabuni yangu.
Na kushtaki umeiba baiskeli yangu kwa sababu
Lakini ungetumia njia nzuri pia.
Naikujia sabuni yangu.
haujaikujia kwa njia mzuri. Hata mimi nikuombe kitu na nikuje kwako nichukue bila kukuambia nimeiba.
Sasa kusema ati
Si ni ukweli?
Yeah.
mnanisaidia ati juu yako, hiyo usaidizi sitaki.
Yeah. Sasa hapa hivi mimi naweza sema hawa walitumia njia mbaya
Basi si uchukue mtoto wako.
Yes.
So
Chukue mtoto wako.
kuchukua huyu pesa mzee.
nikifutwa kazi,
Ndio
Yes.
bado unataka nichukue mtoto?
mimi nimekuuliza swala kama hilo.
Nyi mtajua venye mtaongea na huko.
Wewe mimi nikiongea
We ukijua kama
Hebu kidogo
nyamaza na wewe
ni
kwanza.
nyamaza.
huyu.
Sikiza. Swala kama lilo mimi nataka nione we unalichukulia aje kama mzee. Kwa sababu huyu ametumia huyu mtoto wako. And this is your kid.
Yes. Yes.
Hatukumtumia kwa ubaya.
Tuseme saa hii mtoto wako akifungwa kwa hiyo kesi, utasimamia kama baba ama utaacha aozee huko?
Kwa sababu swala langu kubwa, unaona ni vile nilisema kuanzia mwanzo.
Swali.
Mike, support kubwa ilikuwa Mike. Ndio Mike asupport family yake.
Familia.
Na hivyo ndio nimekuwa hata yeye muulize sasa nimempatia all the support.
Na yeye hakufanya hiyo.
Sasa failure ambayo iliingia ndio hawa wakampora ndio hata ieleweki. Na sasa hata haja ya ile sasa imenikasirisha zaidi. Ni kusema wamekuwa family ya wezi.
Okay, so swali langu liko hivi, before tupate time tukae na wewe tuongee.
Yes.
Nimesikia ukiambia huyu asiposupport huyu mtoto wa huyu hutamsimamia.
Yes. Yes. Yes.
As the angle of this one and the father of this one, lazima moyo ama anaweza saidia mtoto peke yake. Because tunaangalia pande zote mbili. Tunasema hivi, kumbe unasema asipomuoa ama asipo, unajua mtoto na huyu ni vitu mbili tofauti.
Mimi venye
Si ndio Mike?
Mi hata sina
nimeamua
Ni vitu mbili tofauti.
haja na yeye.
saa hizi, sio
Na mimi ndio
Mi hata sina
ni wango
nawaambia
haja na wewe.
yake. Eh?
yes.
Wewe kama ni yangu,
Wewe saidia
Yes.
Sio ni
mtoto full stop.
ni mimi nimeuliza hilo swali.
ango yako.
Yes.
Wacha mimi niulizango.
Sio ni ango yako. Ngoja, sio ni ango yako. Mimi nitasemea mbele ya ango yako. Mimi kile tutafanya ni DNA. Mtoto akiwa wangu nitasaidia, akiwa si wangu apeleke kwenye alitoa.
Nimekwambia hiyo DNA unashinda ukisema sema hata ifanyiwe hata hapa saa hii saa hii.
Hivyo, aidha ni kazi inapoteza, aidha ni kazi
Wacha niwaambie Mike.
Saa hii DNA si hata ifanyiwe
nitapoteza, aidha ni nini, sijali.
Wacha nikwambie Mike.
saa hii hapa.
Kile ambacho tulielewana kabla uende hata London ilikuwa kwamba kusudi kubwa ni mtoto.
Na ndio nimesema kama mtoto ni wangu nitasaidia.
So sikia vile mtu hufanya.
Saa hii ndio amekuwa si wako.
Kama si wangu,
Mike, sikia.
Wakati tulikuwa tunapata mtoto, wakati tulikuwa
venye umeanza
Siku
tunakaa pamoja.
kunitapeli hata ndio nimeanza kushuku labda
Na hata ukienda si tulikuwa tunakaa kwa nyumba moja.
zote Brenda, siku zote Mike, siku zote
Tulikuwa tunakaa kwa nyumba moja kama mtoto si
unajua
Mike,
wako.
ango sikiza.
wacha sikiza kidogo, sikiza kwanza niongee sasa. Wacha nyamazeni sasa niongee.
Sasa mzee, ongea kama umekaa sasa. Najua umejamu na fimbo yako. Kaa hapo na utaka ukiishike kwa mkono, lakini sasa tupeane heshima tukae.
Yeah.
Wewe penye mmenitapeli ndio hata imeanza
Fimbo yako iko pale.
Kwa sababu jambo langu kubwa ni moja.
kufanya huyo sikukuwa namfikiria mambo kama hiyo.
Hata kama mtoto si wako saa hii huwezi jua. Support mtoto mpaka wakati DNA itatoka iseme yes or no.
No, mimi nitasupport mtoto DNA ikitoka. From now hiyo ndio msimamo yangu.
Kama hiyo ndio msimamo yako.
Mimi kama si wangu
Na ukipata alikuwa wako ule wakati huko msupport, ni nani atasimamia?
Utalipa.
Utalipa hizo madeni zote?
sawa.
Utalipa.
Zile wamenipora ndizo zitasimamia.
Kwani hizo ni pesa ngapi?
1.2. Wewe unajua hizo ni pesa ngapi?
Whatever, hiyo muda yote. Wewe unatumianga pesa ngapi kwa siku?
Yvonne, ulihakikisha pesa yote ilienda kwa mtoto?
Hakuna pesa nimekuwa nikitumia
Yote, hakuna kitu yote uliguza.
Alikuwa ananipatia yote aniko.
Ni nini mko nayo ya kudhibitisha pesa zilienda kwa mtoto?
through messages.
Mi, si hata kuna biashara nimeweka na nimeishi kukuambia hivyo
Messages za nini?
Si za M-Pesa za hizo
husikii.
Mtoto ako na M-Pesa.
si alikuwa na kwani
Waliweka pesa kwa M-Pesa kwa sababu ilikuwa ya kusaidia mtoto.
M-Pesa ya nani?
si zenye umekuwa
Ya kusaidia
Si ulikuwa
ukitembea
mtoto.
unamtumia huyu
usikie sasa.
Kwa account ya kusaidia mtoto.
ukifikiria umepata mtu. Sisi wajinga. Sisi si wajinga.
Mi hata nashindwa hata niwaambie nini.
Mimi kama mtoto ni wangu,
Hata sikufikiria haya ndio mambo
Nakwambia
nitasaidia
mnaniitia leo.
Okay,
mimi.
na sababu hatuwezi kaa kama husaidii mtoto, tufanye
sasa
Yes.
mzee mimi nataka tuamue hapa tuelewane.
DNA saa hii saa hii. Uendelee kusaidia mtoto.
Yes.
Hii kesi umefikia wapi? As the uncle and as the father. Wewe umefikia, nataka unipe uamuzi wako.
Mimi uamuzi wangu ni Unless yeye akatae, nitaendelea kumsupport, asupport mtoto.
Utaendelea kumsupport asupport mtoto.
Mtoto. Kama tu ataendelea kusupport nini? Mtoto.
Na nikipata mtoto si wangu,
Ukipata mtoto si wako, tutajulia huko mbele. Kwa sababu tangu mwanzo hukuwa umepata si wako na ulikuwa
utasimamisha kusupport.
Mzee, haya sawa, hilo ni wazo lako lingine.
uko willing.
Alafu
Huyu before atoke hapa huyu, nataka umuulize, si kwa ubaya, usimuogope kumuuliza hilo swali, sababu sitaki lilete shida mbeleni, ndio tena muanze kunitafuta.
Yes. Yeah.
Nataka umuulize tukiwa hapa akujibu.
Yes. Yes.
Akujibu kwa njia mzuri sana. Mbegu ziko wapi? Hivyo tu, muulize akwambie.
Yes. Swali ndio hilo. Ulitumiwa mbegu kutoka London.
Muulize mzee.
Ukasema unataka kuzitumia ukiwa Kenya.
Mbegu ziko wapi?
Zikafika. Zilifika number 1. Uliconfirm?
Zilifikanga.
Alafu
Lakini zilitupwa, hatukuzitumia.
Zilitupwa wapi?
wapi?
Mbegu zilitupwa wapi?
ziko huko hospitali kwenye alikuwa
Penye
Mliacha mbegu hospitali, si ndio?
ametuma. Kwenye alikuwa ametuma.
Mike, umejaribu kuconfirm mbegu zako zilienda wapi?
Endea huko kwa hosi.
tulihakikisha kama daktari amezimwaga kwa choo.
Mike, umejaribu kuconfirm mbegu zako ziko wapi?
Niende akatafute
Mike.
Unaona hawa, unaona hapa
huko ziko kwenye ana misuse mbegu zake.
wanajifanya wajanja sana, lakini watu walisoma ni wajanja.
Alafu another thing, angoe kitu yenye hawa watu
Kito, unajua hayo mambo hata siamini kama imetendeka.
ndio nakuelezea. Another thing nataka hawa wakuelezee, ule mtoto walikuwa wakitumia kuibia huyu pesa. Kuna mtoto walikuja naye hapa wa 6 months. Wakasema huyo mtoto ndo alikuwa wa Mike, amezaliwa kutumika mbegu. Wakuelezea huyo mtoto ni wa nani, na alikuja na sister. Alisema sijui ni sister ya huyu ama ni nani. Si ulisema ni sister ya nani? Yako.
Alisema ni sister huyu.
Sister, alisema ni sister ya huyu. Wakuelezee Ana ni nani? Alikuwa anaitwa Ana ama anaitwa nani?
Yeah.
Wakuelezee Ana ni nani? Nitatoboa kila kitu hapa leo penye natoboa hii mic iende chini.
Kumaanisha walisema hizo mbegu zilitumika.
Na yeye tulikuwa tunakuja utusaidie na wewe una
Kuna mwanamke mwingine anajiita Ana.
Si ndio nawaambia walikuwa watatu.
Alikuja na mtoto mdogo na ikasemekana mtoto amehaiwa.
Mara mimi nikaambiwa hii mbegu mtoto alizali
Na wakaleta mtoto.
Alizaliwa.
na nikaletewa mtoto.
Watuelezee hiyo mambo, mtoto alikuwa wa nani kama mbegu ilitupwa kwa choo.
Mtoto venye nilikuja nika insist.
Mtoto tofauti na yule ulikuwa naye na Brenda.
Yeah. Ndio maana unaona mimi
Sisi ule wa zile za mbegu mtoto alitumwanisha.
Ninaelewa.
hasira yenye niko nayo kwa Brenda ni mambo mob.
hasira. Tukipata mtoto huko na hasira, sasa ndio unapata
Maana
So Yvonne,
na hasira.
huyu ana create mtoto,
hayo ni mageni tena.
Kuna mbegu walileta mtoto na anaitwa Ann.
wakaniambia mtoto
Mageni, mageni kabisa.
Simuulize mwenyewe, simuulize mbegu zake ziko wapi.
Walisema Ana ni sister ya nani? Ni ya huyu ama si kuelewa?
ikashika mtoto mlikuwa mmekomboa.
Ama pia ilikuwa game hata hamjui Ana ni nani.
Hebu Yvonne sema.
Ana ni nani? Maybe hata Ana wamemuokota mahali nje tena.
Juan si wa huyu na huyu ni mtoto wa huyu.
Ana si wa
Yvonne tuambie
Tunasikia hawa ni watapeli, na nikiwaita watapeli
Ana ni sister yake nani?
kama kuna sister yako ako na mtoto uniambie, mimi mwenye
baba yao anakasirika.
Sababu hii mambo yote yenye unaita utapeli ni wewe umeleta.
simjui.
Kama ungekuwa unasaidia mtoto hakuna kitu kama hiyo ingekuwa.
Utapeli mimi ndio nilikuwa weka akili mkomboe hadi mtoto.
Hebu tusikie mtoto alitoka wapi, Yvonne?
Mkakomboa hadi mtoto mdogo.
Hebu tuambie, kuna mtoto mlikuja naye wa miezi 6.
Nani ni nani?
Alikuwa miezi 4.
Ina. Alikuwa amezaliwa na nani? Mama yake anaitwa nani?
Ati Mama Mwangi.
Alikuwa anaitwa Mama Mwangi.
Mama Mwangi.
Wameiba, sijui waliiba ama wali. Hata mzee ungekuwa mtu mzuri,
Hatukuiba, tuliongea na mama yake.
Yaani hii ghetto,
hata huyo Mama Mwangi
Tuliongea na mama
hii
angekuja hapa.
yake.
Tuliongea na mama yake vizuri na akaitika.
ghetto iko na wakora wangapi? Wanne. Kuna
Waine, huyu Mama Mwangi,
Mimi
huyu Mama Mwangi
huyu
ulipata mtoto na mkora.
na Ana.
Mama Mwangi ni mkora. Huyu, wacha nimuite ni mkora sababu ni mtoto wako, ametumia utapeli.
Na Ann na huyu.
Ann na huyu.
Mimi ni mkora na nini? Ulipata mtoto na mkora?
Alafu
Si tunalalia upande mmoja, but hata pia mimi nasema ukweli.
mbona saa hizi unataka niamini hata ule mtoto tulipata na wewe huku ni wangu?
Mzee uko na simu?
Kama wewe unaweza nicheza na mtoto mwingine.
Hapana, mimi nimekwambia hata kama ni DNA tufanye hapa hapa saa hii saa hii saa hii before tutoke hapa.
Mimi anko kile kinafanya hadi nikasirike, hadi niseme mambo ya DNA.
Yvonne, tuambie hao wamama unawajua?
Kama naweza
Si anamjua.
si ni yeye organizer na
Si yeye ndiye alimuita akampigia kucha na mtoto, atamkosa
Unajua?
Mi si organizer, ni
aje?
haya, wewe ndio coordinator.
huyo.
Na huyo mtoto ametokana na hizo mbegu ama ni mtoto mulitafuta mahali?
Ni mimi niulize.
Ni mtoto tofauti tulitafuta.
Hivyo ni yafaa hiyo simu yako tuiangalie vizuri, tujue mahali kwenye ulipe. Mike, enda ukanifahamu kwenye umeenda kwa hospitali umeuliza mbegu zako. Umekwenda kunifahamu?
Sijaenda.
Mike.
Hizo zenye umepoteza hutaipata
Ulienda mahali ulituma?
Mimi wakati niliona hii kesi iko kwa mke wangu, sikutaka kufuatilia.
mtoto mwingine. Nimekuwa tena mke wako.
Okay, mzee, tukimalizia tutaki tunini sana, tupee uamuzi wako kwa hao watu watatu 1 2 3, ndio kama kuna kesi zingine tujue venye tutazihandle.
Yes. Wacha nikwambie.
Juu nataka kuongea na wewe.
Yes.
Juu hata tukishinda hapa
Ukiwa wewe na Mike, nataka mkae chini wewe na Mike muulizane maswali.
Yes.
Wewe na Mike.
Yes.
Hiyo time nayo lazima niwapee, kwa sitaki kuharibu heshima yenu ya kitambo. Na sitaki kuharibu urafiki wenu wenye mlikuwa na wao.
Mimi unajua?
So lazima wewe na Mike muongeleshane from here. So from there nataka usoti mambo, mkae chini, mjue venye mtaongeleshana na Mike.
Kwa sababu mimi ingekuwa vizuri hata ningejua hao wamama. Ingewezekana Wangeitwa wakuje.
Huyo mama aitwa akuje mwenye alikuwa na, hata kama si leo, hata kama si kesho.
Ingewezekana hata kama si kesho au niwajue.
Huyu a provide huyo mama mmoja na provide mama Mwangi.
Huyo mwingine na hata huyo mtoto ningependa nimuone.
But ukiona mimi nikiwa na hasira,
Huyo mtoto akuje hapa.
Hasira na hizi hasira zote ni wewe umeleta.
ukiona nikiwa na hasira, hizo maneno zote mkipanga hadi wa mama kama hizo.
Hizi hasira zote
Hiyo ilikuwa
Na wewe mbona hukufuatilia mbegu mpaka leo?
zimekuja sababu yako.
Hutaki kujua.
Mike, ufuatilie ujue mbegu yako pia ilienda wapi.
wakati niliona huyu ameingilia hapo, mimi kwanza na nikaangalia nikaona wewe ndio ninakuheshimu na umenifanyia mob.
Ulifanya nini? Sasa anko, unaona mpaka anatumia ati mwanamke mwingine amtumie mbegu apate mtoto na yeye, badala kwanza atasaidie mtoto mwenye
Sasa ningekuja nipeleke wakati kama ni hawa, wakati si kukuwa najua hawa ni
Lakini
wakati ni
alipata pale akiwa kijana, mtoto mwenye alipata.
kumbuka wewe kumbuka Brenda, wewe ndio umeleta hii shida yote. Kama
Si mimi, ni yeye, sababu hakuwa anasaidia mtoto.
aungeleta msichana wangu ndani, hata asingekuja, ungejuana hizo mbegu hazingekuja.
wacha nikuambie kama hiyo kesi ingekuja kwa huyu, huyu angekuwa ndani.
Okay, sawa.
Lakini venye ilikuja ikakuja kwa huyu, nikaona hii imeanza kuwa family issue.
Issue.
Lakini venye nilikuwa nimeichukulia mbele, nilikuwa nimeichukulia kama criminal case.
Okay, sawa mzee. Hii kitu mimi na kwa upande wangu ndakupea muda ufikirie, ndo tukipatana uniambie uamuzi wako uko aje, lakini huyu mtoto wako mchunguze vizuri, kwa sababu si vizuri mtu kufanya hivyo.
Yes. Sana. Sana. Mpaka hata
Na tusipingane, wacha mimi nikupee time due to the respect, uongeleshane na Mike.
Yes. Yes.
From there tuone mambo itakuwa namna gani, then we pick from there. Si ni kweli?
Hiyo
Ndo kukuwe na ile respect. Ndo pia mjue mtaongea aje, ndo tukuje na hiyo uamuzi. Si ni kweli?
ni sawa.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV. Comment down there at Kito Smart KE TV. Comment section iko sawa na kila kitu iko fit. So mwenyewe utatuambia maybe wazo ni lipi, kwa sababu mzee amesema hana ubaya na Mike. That's why mimi nataka wakae chini waongeleshane mzee na Mike before we add on these two people. Tusikuwe tuna rely upande mmoja, tukue tu pande zote mbili, tuangalie mambo iko namna gani. But if mzee angekuwa mzuri, mimi ningeona angeitisha huyo mwanamke alikuwa hapa na mtoto, na still tungeitisha huyu mama Mwangi, ndo tujue tuna sort hii case. Na mimi kwa upande wangu nataka tu Mike uniambie tujue mbegu ilienda wapi. Kama utaenda kwa hospitali uulize, then we sanitize this Yvonne, tutajua kila kitu kuhusu hiyo mbegu kwenye ilienda Mike. Hiyo nayo mimi hapo nitakusaidia kwa hiyo upande. Unaweza kufanya hivi kumbe umekuliwa mara mbili tofauti, ama ufanye hivi kumbe hizo mbegu zilienda zikarogwa na ukose mtoto kwa maisha yako forever. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye.